Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Leo niko na Star J. Huyu ni producer ambaye amefanya kazi na wasanii wengi kutokea hapa Tanzania, lakini pia hivi karibuni amefanya kazi ya MBOSSO, huyu hapa, ambayo inapatikana kwenye EP yake ya Khan. Hii ni EP ya kwanza kabisa ya MBOSSO tangu mfahamu kwenye industry ya muziki, au sio? So niko naye hapa leo kuzungumza kwanza kuhusiana na hii project mpya, lakini pia kazi zingine ambazo amekwisha fanya na wasanii wa ndani na nje ya Tanzania. Kwenye sehemu ya comments hapo nitapenda uniambie unatazama interview ukiwa wapi. Inawezekana pengine uko Tanzania, nimeona comments za watu kutoka China. Big up to you guys. Lakini pia Canada, hiyo Denmark, Marekani, sehemu yoyote ile, Sweden pia Finland na waona. Kwa hiyo nitaenjoy sana kusoma comment yako hapo ukiniandikia unatazama interview ukiwa wapi. Star J, inakuwaje mzee?
Poa poa sana, mambo vipi sasa?
Kama kawa.
Kama kawa.
Mimi leo tunakutana, hii ni mara ya kwanza kabisa. Lakini kazi zako inawezekana tunazifahamu zinalia sana, ila watu tu ni hawajui kwamba alofanya ni nani.
Yeah, wajui. Yeah, kabisa.
Yeah. Kuna muda waga inaumiza kidogo kukaa nyuma na hujulikani, ila kazi ndo zinasikika zaidi.
Inaumiza. Yeah, inaumiza, inaumiza kiasi fulani japokuwa si kivile lakini inaumiza.
Okay. Na hata wasanii pia wamekuwa sio watu ambao kusema wana waweka sana producers wao mbele.
Yeah, mara nyingi inakuwa hivyo, sijui kwa nini. Ila maproducer wengi wanawekwa sana nyuma.
Okay. So kabla Okay.
Wanakuwa ni watu wa mwisho. Yeah.
Lakini ni kitu ambacho kimezoeleka tuseme. Though ni sio kizuri kwa sababu ni vizuri pia watu wakawa wanafahamu nyinyi ambao
Ndio wanafahamu sisi tunaotengeneza hicho chakula kinaenda.
tunasikia tu midundo mikali ila hatujui nani huko nyuma na nini.
Yes.
Yeah. Mambo yanaendaje lakini production na vitu vingine?
Safi, safi kabisa.
Okay. Hongera sana, kazi nzuri nimekuambia hapa. Huyu hapa ni miongoni mwa nyimbo kali sana kutoka kwenye EP ya MBOSSO.
Asante. Asante sana.
Ilikuwaje mpaka hii project ikatokea?
Project ilitokea tu. MBOSSO mimi ni mtu ambaye tunafanya kazi kitambo. Nilifanya kabla hii, huyu hapa tulifanya Alele.
Okay.
Nilifanya Alele ya. Nilifanya Alele hapa katikati mimi nikaa sipo, nimesafiri, niko Kenya.
Kenya ilikuwa ni masuala ya kazi pia.
Ya kazi pia ya. Nimerudi, tulikuwa tunawasiliana. Nimerudi akaniambia, nataka tufanye kitu. Nikamwambia basi poa, nitumie mdundo. Nikamtumia mdundo. Nilimtumia kama beat tatu.
Okay.
Akawa amesafiri akaenda Nigeria. Akaniambia nikirudi tu tufanye hii. Sasa alivyorudi ile beat akawa amesikiliza sana, hatukufanya ile beat. Tukaenda studio, tumeenda nyumbani kwa akalinta nyumbani, nyumbani ana studio.
Okay.
Tumeenda tukafanya pale, lakini tukafanya tukajaribu, lakini akaniambia hatukupata kitu.
Hamkupata kitu.
Nikamwambia basi mimi na idea. Nikampigia kodi pale. Baada ya kupiga kodi, kodi akasema tunapata kitu hapa. Tukaanza ndo huyu hapa, ikawa huyu hapa na huyu hapa.
I say, ngoma kali sana.
Yeah. Asante sana.
Watu walikuwa wanajua vinavyofanyika huko behind ni vitu ambavyo ni story ndefu kidogo, mpaka kutengeneza hit sio kazi rahisi, naelewa.
Yeah, sio kazi rahisi kwa hiyo.
Baada ya kuisikia kwa mara ya kwanza, I mean final ile unaipata sasa, ulipata picha gani kama producer?
Unajua mimi wakati unajua wakati tunaanza kurekodi tu. Kuna kitu, kuna yani kuna picha inakujia mwenyewe unaona yani hii ni hit.
Okay.
Huwa inazungumza tu masikioni mwako, ukisikia tu kitu kizuri chochote unaona kabisa hii lazima waimbe.
Yeah.
Yeah. Yaani nimetoka tunaanza kufanya, MBOSSO namwambia MBOSSO hii ngoma ina kitu. Pia yeye mwenyewe alikuwa na ile imani anakuambia hii ina kitu.
Okay.
Kwa hiyo wote huyo imani pia nayo inatengeneza kitu. Kwa hiyo imani yetu ilikuwa hivyo.
Yeah. Kweli.
Na ndio ikawa hivyo kwamba ngoma imekuwa kubwa.
Yeah, na ni kitu kikubwa sana kiukweli. Kwanza kwa sababu tumesema hii ni EP yake ya kwanza tangu aingie kwenye muziki.
Yeah.
Kwa hiyo ilibidi atafute vichwa ambavyo vitaweza kumtengenezea EP fulani nzito yenye heshima na nini.
Vinaweza kumtengenezea EP fulani nzito yenye heshima ya
Kwa hiyo nadhani ni heshima pia kupatia nafasi kwenye wimbo wake.
kubwa sana. Heshima, mimi namshukuru sana MBOSSO kwa hichi alichokifanya kwangu, ni heshima moja kubwa sana na ni kitu kikubwa kwangu pia.
Okay.
Yeah.
Hii ni kazi ya pili mnafanya.
Yeah, ni kazi ya pili.
Ni kama kuna chemistry hivi unaiona kati yenu
Yeah, ipo na si ya pili tu, kuna ngoma zingine tulishafanya tayari zipo ambazo hazijatoka.
ambazo hazijatoka. Okay.
Yeah.
MBOSSO ni mtu wa namna gani kwenye kazi sasa? Kwako wewe, kwa sababu kila mtu anaweza akamsimulia vile anaweza.
MBOSSO ni mtu poa sana, ni mtu wa masiara. Ni mtu poa, yani ni mtu wa masiara, ni mtu ambaye anatamani kufanya kitu kizuri na kikubwa.
Okay.
Yani ni mtu ambaye hapendi kufanya tu ili mradi. Yeah.
Na ni kama familia, maana naona umevaa kofia imeandikwa Khan kabisa hapo. Unajua una kazi nyingi, una wasanii wengi unafanya nao kazi, lakini naona umeichukua serious promotion ya EP yake.
Hapana. Yani kwa mimi ilitakiwa tu akanipatia. Yani kaniambia bana shika t-shirt na kofia.
Okay.
Ni mimi nimehusika kwenye EP, so sio mbaya.
Okay.
Yeah.
Una kila haki ya kuipromote.
Na kila haki ya kuipromote kwa sababu ile track namba 1 ndo yangu mimi.
Ndo ya kwako.
Na mimi ndo mwenye EP, tuseme tukasema kwa sababu Mtu anapoanza kusikiliza tu anakutana na Star J. Yeah.
Ulikuwepo ile siku ya wakati anaitambulisha EP yake?
Nilikuwepo.
Imepigwa HUYU HAPA, uliona namna ambavyo watu wameitika?
Niliona watu ambao wameitika, nilijisikia vizuri kwa kweli. Sababu yani kiukweli yani nilijisikia poa sana.
Goosebumps na nini, unajua kidogo kuna kale ka feeling unakapata baada ya kuona kazi hii, kazi yangu, mkono wangu na nini.
Ni kazi yangu. Nilienjoy, nilisikia poa.
Okay. Kwa watu wasiofahamu, umefanya kazi na wasanii gani wengine ukimtoa MBOSSO?
Nimefanya kazi nyingi, nimefanya kazi na Chege, Runtown ya Chege, nimefanya kazi na Chege pia ile nimefanya na Vanessa.
Okay.
Nimefanya kazi na Big German na Fid Q Mabundi.
Okay.
Nimefanya kazi na Matonya, Sugua Bench. Nimefanya kazi nyingi.
Mawe yote, ngoma zako karibia zote zimefanya vizuri.
Ziko zote zimefanya vizuri ya.
Una mkono mzuri sana mzee.
Yeah.
Nje uliniambia umefanya kazi na Adasa.
Namshukuru Mungu.
Adasa ni upcoming kutoka Kenya.
Nimefanya kazi ya kutoka Kenya, nimefanya kazi pia na Meja, haijatoka, itatoka soon. Ya Meja Gang.
Oh, ndio hii safari yako ya Kenya.
Safari yangu ya Kenya nimefanya kazi na Masauti, nimefanya kazi na Meja, nimefanya kazi na watu wengi.
Okay.
Zitatoka tu soon.
Okay. Connection lakini vipi? Unaona zinafunguka kwa maana kwa sababu sasa hivi ni Kenya, upati pia simu kutoka mataifa mengine na nini?
Zipo zinakuja simu, lakini bado tunajua mikakati. Makubaliano yakienda sawa, tunasafiri.
Okay.
Yeah.
Na studio zako ziko hapa Dar es Salaam?
Studio zangu ziko hapa Magomeni hapa. Magomeni kanisani pale.
Okay. Kumekuwa kuna unajua hii ni story ambazo imekuwepo kwa muda mrefu sana kwamba producers wengi mnafanya makubwa sana lakini hali ya kipato chenu haiongezeki, ingawa wasanii ndo wananufaika na nini. Hii imekuwa ikiwaamsha, nazungumza na wewe sasa kwamba kuona kuna haja ya kusainishana mikataba ya kikazi na hizi kazi ambazo mnazitoa, kwa sababu wanasema hata kama msanii atakulipa milioni 1 kwa beat, bado beat ni mali yako wewe producer. Umekuwa kwako wewe utaratibu ukoje
Wangu mimi utaratibu wangu ni ni mazungumzo ya mimi ya baina ya mimi na msanii.
na msanii?
Yeah. Kabla hatujafanya kazi lazima tuzungumze tujue tunafanyaje, kwa sababu mimi nina haki zangu. Yeah, kwa hiyo wewe ni hivyo, ukijua haki zako hakuna shida.
Okay.
Yeah, kila kitu kitakuwa tu sawa.
So,
Ni mambo
kwa sababu kuna story pia zilibuka hapa katikati, beats zimetumika sio kwenye movie, wengine wamefanya nini na nini, maneno mengi sana. Kuna hela watu wamepigwa, yalikuwa hayo maneno. Ni maumivu sometimes kwa producer unavyoona pengine kuna dola kadhaa zitakiwa zije kwangu alafu hazijaingia. Nadhani ni kama wake up call, ni simu ya kuamsha kwamba mnatakiwa kufanya kitu.
ni kweli, ni kweli na ni kweli ni simu ya kutuamsha, ndio tufanye kitu, lakini ni vile wewe mwenyewe unavyotaka iwe.
Okay. Okay. So kwa kazi ambazo zimeshatoka na zingine ambazo hazijatoka, kuna wasanii ambao uko comfortable kuwataja mmeshafanya kazi labda ziko store na nini?
Wako wengi, wako wengi.
Yeah.
Nimefanya kazi na Platform, nimefanya kazi, haijatoka bado.
Haijatoka bado.
Nimefanya kazi na Big German, nimefanya kazi na Fidi, nimefanya kazi na yani wako wengi. Ni wasanii wengi wengi tumefanya kazi. Na zingine ndo kama hivyo MBOSSO tumefanya hazijatoka.
Okay.
Tumefanya kazi na Kayumba.
Okay.
Yani ni wako wengi.
Mabadiliko ya muziki yanakuumiza kichwa kiasi gani? Kwa maana kwamba tumeshuhudia kila kipindi kinakuwa na aina fulani ya muziki. Itakuja mapiano ya South Africa ita take over, itakuja sijui muziki fulani na nini. Tulikuwa na hiyo kasumba ya beats kutoka Nigeria, zikawa zinalia sana hizo na nini. Kwako kama producer, hayo unapokeaje mabadiliko?
Mabadiliko ni sawa, lakini mi na huwa naamini nilicho nacho mimi. Ni wewe mwenyewe tu. Mimi huwa natamani nifanye sound yangu mimi pia ni mi pia hao watu wengine waone da huyu jamaa akafanya kitu tofauti. Ya, mimi huwa hainisumbui.
Okay.
Kwa sababu mziki ni ule ule tu. Umenielewa vizuri, mziki ni ule ule tu, ni percussion tu zina change manini, lakini ukienda kwenye chords manini nini nini, mziki ni ule ule. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unavyotaka. Kwamba yaani mimi misimamo yangu huwa niko tofauti kidogo na wenzangu. Mimi kuna kitu natamani kufanya tofauti. Ndio maana unaona mimi hata ukisikiza ngoma zangu zote ninazofanya ni sound tofauti kabisa, hazifanani.
Okay. Hazifanani. Sure.
Yeah. Yaani kwa wanaelewa, wanaona ya.
Kwa list ambayo umetaja hapo nadhani mashabiki pia wanaona hilo.
Kwa mimi huwa natamani, kuna kitu natamani kukifanya. Kuna watanielewa tu, ipo siku. Unajua ni taratibu.
Okay.
Kutengeneza kitu na watu wakuelewe ni taratibu taratibu, ila iko siku wataelewa nachokimaanisha na nachokitaka. Yeah.
Umekuwa ni mtu ambaye unasimamia misimamo yako kwa sababu kuna vitu vimekuwa vinasemwa kwamba kuna baadhi ya wasanii wanakuwa wana Kwenda kwa producer, bwana, mimi nimesikia ngoma fulani nataka utengeneze kama hii, hebu gonga kama hii na nini. Najua umekutana nazo hizo.
Ndio. Zipo nyingi. Unajua hii ni biashara.
Unadili nazo vipi?
Kwa mtu akija hivyo unamfanyia.
Unampigia. Kwako wewe huoni kama inaharibu CV yako?
Unampigia. Hapana. Sasa mimi huwa nafanya kitu kimoja. Nitakupigia wewe utasikia huo muziki wako unaotaka. Ila mimi kuna vitu vangu nitaweka ambavyo ninavyovitaka mimi.
Okay.
Utofauti utauona, utapeleka utofauti utauona, utaona da, hii kitu ni kama kitu fulani lakini si kama, ina kitu kingine tofauti. Yeah. Kwa mimi huwa najaribu tu kucheza naye.
Kwa maana sio kwamba una copy na kupaste, una add vitu vyako pia.
Hapana, na hadi vitu vyangu kabisa. Yaani mimi nitakupigia kodi unaotaka, utaimba kwenye hiyo kodi unaotaka wewe, lakini mimi nitafanya mimi ninavyotaka mimi.
Okay. Producers, nilikuwa naona kuna vikao vinafanyika hivi karibuni.
Yeah.
Those kuona, nimeona P-Funk pia na wengine walikuwa wameongoza. Nikaona wachanga wengi, producers wengi sana na nini. Unaona kuna huo umoja wa producers hapa Tanzania?
Upo, mimi nipo kwenye hiyo group ya maproducers Tanzania.
Okay.
Ila wakati wana nini hivyo vikao mimi sikuwepo Tanzania. Ndio maana hivyo sikuonekana kwenye hivyo vikao, lakini kwenye group mirejesho na nini vyote nilikuwa ninaona ya.
Unapata manufaa yake, unaona ni yapi?
Manufaa yake ni kuna namna tu inabidi watu wakae chini tujue, yani tujue hatima yake, kwa sababu kuna vitu vingi na vitachukua muda kutuleta kwenye manufaa hayo unayosema hayo manufaa yatachukua muda sana, kwa sababu kila mtu na akili yake.
Yeah.
Ya, kwa hiyo kuna watu kule wanapambania haki za maproducer, kuna watu wanakuwa misimamo hawana, kuna watu, kwa hiyo kila mtu na akili yake. Itachukua muda ila
Itafika muda itaeleweka.
itafika muda itaeleweka.
Okay.
Yeah.
Na nadhani pengine hata masuala ya haki zenu sio na nini ni kitu ambacho kiukweli tumeshuhudia wengi wakilia, wizara pia imekuwa inajaribu kuwapambania kwa nafasi yao na nini.
Yeah. Inajaribu kuwa ya kabisa.
Maybe siku moja tutakuja kupata solution. So nilikuwa nataka tufanye hiki kitu leo kwenye wimbo huu wa HUYU HAPA. Tulizungumza kidogo mwanzoni, lakini kwa mashabiki ambao labda wao wamezoea kusikia tu beat, hawajui beat ni aina gani, kimepigwa nini humo ndani. Nataka uniambie kwa sababu ndio wimbo wa mwisho mpya ambao umetoka kutoka kwenye mikono yako, HUYU HAPA, na ndio huu ambao tunauzungumza sasa hivi.
Umetoka, yeah.
Vimelia vitu gani mle kama producer?
Kama producer. Mle kuna brass, na kuna guitar, na kuna piano.
Okay. Bas.
Hizo vile, yani ukija kwenye nini, kwenye percussion kuna kick, hi-hats na snare, tumba.
Okay.
Yeah.
Ndio hivyo vilivyolia kwenye ule mdundo.
Ndio hivyo vilivyolia kwenye HUYU HAPA.
Okay.
Yeah.
Na vyote hivi ni mawazo yako.
Vyote ni mawazo.
MBOSSO hajachangia chochote kwenye kipi kilie kipi kisilie hapa.
Mziki uko hivyo, tuna producer na msanii mnapofanya kitu ni lazima mshauriane. Unaelewa, hata tupige hapa ni tumba labda, kwa sababu form yote ya mziki ambao mimi nilikuwa nayo. Labda tunafanya okay, tukafanya. Mimi natamani tufanye mziki wa design hii.
Okay.
Aliponiambia ile tuliofanya ile mwanzo ikashindikana. Vocal hatukupata, tukaambia tu natamani tufanye hivi. Hakuwa na nini, akaniambia sawa, twende.
Sio mbishi.
Piga kodi, nikapiga kodi. Sikaitika pale, wana vijana wote wakina Faridi, si wakina nani, wakina Ivla, Faridi, Ivla.
Nani na nani walikuwa hapo studio ambao tunawajua?
Kulikuwa na nani, kulikuwa na wengine sana. Kulikuwa wengi wengi, kulikuwa na Michael.
Baadhi wengi wengi.
Wote tulipiga ile kodi tu, wote wali.
Okay. Simba kuwepo kutia baraka zake hapo, sijaweza kupitisha hiki kiende.
Wote. Simba baadaye, baada ya kufanya si tulimtumia.
Okay.
Na pia akuwepo Tanzania, tulimtumia. Baada ya kumtumia akasema da,
Kali.
kali sana. Tufanya tu verse moja na chorus, tukamtumia verse ya pili hatukuwa tumemaliza. Tumtumia, akatoa naye mawazo yake. Ile ile ngoma tumefanya, lakini kulikuwa na mabadiliko mengi.
Imekuwa inabadilishwa.
Bwana Diamond kafanya bana tu change.
Nani alikuwa anataka mabadiliko hayo? Diamond.
Yeah.
Okay, kuna baadhi ya vitu ikitoa badilisha hivi.
Kuna baadhi ya vitu sasa MBOSSO mwenyewe alikuwa anawasiliana naye, anamwambia bana, ngoma kali sana, lakini tuifanye hivi tofauti kidogo. Kwenye mashairi haya punguza hivi, tufanye hivi. Safi.
Huaga pia unasaidia, unajua kuna zile melodies, sio?
Melodies, yeah.
Una play part kwenye hiyo pia?
Yeah, Sana. Mimi nilikuwa mwimbaji kabla ya hapo.
Okay.
Sky anajua na ngoma zangu anazo.
Hizo ngoma ziko wapi? Zishatoka zote au ndo zilitumiwa kwa wana tu eh?
Ah, bana, zilitoka ngoma. Mimi nimetoa ngoma zimeenda.
Acha bwana.
Nilikuwa naimba hiyo.
Unajua nataka kurudi kwenye muziki kuimba?
Hapana, kuimba nimewaachia vijana tu, nitapiga mabiti tu.
Kwa nini? Producers wanaingia sasa hivi huko. Uone sasa hivi tena soko limefunguka hili.
Ni kweli limefunguka, lakini ni bora niwe na vijana wangu kando.
Eh. Umeona mpaka kina Moko sasa hivi nao wameingia, wataki masiara.
Tufanye kitu. Moko hataki masiara na
Mambo ya kuwapigia watu kila siku.
lazima ni mwenyewe unavyotaka.
Okay. Lakini ni biashara bwana, you never know, labda miaka ijayo ukarudi tena ulingoni.
Labda miaka ijayo huko huwezi jua.
Kipi kilikufanya ukaacha?
Niliamua tu kusimama na kitu kimoja. Niliamua tu kusimama na production kwa sababu naona kuchanganya vitu viwili huku huku inakuwa sio poa.
Okay.
Leo unajua nikwambia wasanii walivyo. Msanii akiona unaimba unaona kwa ukijipigia beat unaona da umejipendelea beat yako kali.
Umejipendelea sana. Naitaka hii.
Sasa sio naitaka msanii kaja anakwambia beat yako kali. Anakuangalia anaona ni usho yule. Beat zake kali, ajipigia mwenyewe beat zake kali peke yake.
Okay.
Wasanii wengi wako hivyo. Kwa mimi ndo maana nikaamua kuacha kuimba, nikaamua kudeal na production tu.
Okay. Sawa sawa. Studio yako, timu yako ikoje? Nataka kuelewa una vijana ambao pia wanakusaidia ama unakomaa mwenyewe?
Mimi na vijana ambao huwa niko nao wanafanya vocal.
Okay.
Labda kwa mfano sipo labda bila beat mwenyewe ndo nafanya kila kitu mwenyewe beat. Vocal labda kama nimetaitika sana, naambia tu bana nisaidie vocal hapa kijana, nafanya vocal mimi narudi naipitia kama iko sawa, kama haiko sawa namuita msanii tunarekebisha vile ambavyo inatakiwa, tunarekebisha.
Okay.
Basi fresh, mambo mengine naendelea kama kawaida.
Okay. Bwana anaitwa Star J, kama umesikia huyu hapa basi huyu ndo producer ambaye amefanya, lakini pia umesikia kazi zingine nyingi sana ambazo ameshafanya na wasanii wengi kutokea hapa Tanzania. Kuna kazi pia za wasanii kutoka Kenya, na you never know, labda tutasikia siku nyingine amefanya kazi na wasanii South Africa, either Ghana au kama nchi nyingine nyingi ambazo zina wasanii ambao watamuhitaji ama watahitaji kupata huduma ya bwana Star J.
Yeah.
Bwana, chochote kile cha kumalizana na mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi kuhusu muziki, anything.
Mimi nawapenda sana.
Yeah.
Tuendelee tu kusupport muziki mzuri. Leo tumekuja na huyu hapa, kesho tutakuja na nyingine kali zaidi ya huyu hapa.
Kesho inaweza kazaliwa hiti nyingine tena.
Ikazaliwa hiti nyingine tena. Nawapenda sana.
Bwana, mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching. See you guys next time.